Yes, ebana, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Zilikuwa ni siku nyingi sana ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu. Mwarabu hatimaye amewasili kwenye ardhi ya Mama Kizimkazi, ardhi tukufu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ahly wamekuja tena kutafuta kombe lao lingine la CAF Champions League kwa msimu huu, lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo inatafuta nusu fainali ya kwanza kwenye CAF Champions League kwa msimu huu, Simba Sports Club wakiwa wamejiandaa vyema zaidi. Mbaya zaidi, Ahly wameshuka wakiwa na mkosa Emam Ashour, nyota na kiungo wao mashuhuri kabisa kwenye eneo la ushambuliaji, wakiwa wanamtumia vyema zaidi, atakosekana kwenye mchezo huo. Lakini awali ya yote ni kwamba wale wote ambao walikuwa wakiamini kwamba watawakosa kina Aliou Dieng, Percy Tau, wote wamewasili wakiwa wamejiandaa. Kikosi hicho cha Ahly ambacho kimetoa kwenye ardhi ya Tanzania kimeshuka kikiwa na ndege binafsi, kwa maana private jet ambayo wamekodi ikiwa imebeba kila kitu. Tunafahamu tabia za Waarabu, wakisafiri huwa wanaondoka na mizigo yao yote. Ndicho ambacho amekifanya Ahly, wakiamini ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports Club. Hawajawahi kupata mechi rahisi kwenye nyasi za Benjamin Mkapa, zimekuwa katili mno kwao. Kwa hiyo ni maandalizi madhubuti ya kwenda kuitafuta kombe lingine, lakini pia kutafuta ushindi wowote, iwe sare iwe ni kwa magoli zaidi, lakini bado wanajua haiwezi kushusha hadhi ya mchezo, wakijua ya kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa ikiipa changamoto kubwa, na mwisho wanakumbuka ya kwamba kwenye michuano African Football League waliweza kutoa sare ya bao 2-2 kwenye uwanja Benjamin Mkapa, na baadaye wakatoa sare kule Cairo Misri bao 1-1, Simba akatolewa kwa kanuni. Na hivyo basi wanakuja kucheza na Simba wakiwa wanaamini ya kwamba ni timu ngumu na itakuwa mechi ngumu na haitakuwa mechi rahisi kwa Simba, lakini pia kwa Ahly ambao wanatafuta kuandika historia nyingine ya kwenda kucheza fainali, kwa maana ndio timu pekee ambayo imekuwa na mafanikio zaidi kwenye soka la Afrika linapokuja swala la mashindano ya kimataifa. Ahly ambao wamewasili mapema kabisa wakiwa wanajua kwamba imesalia siku moja kabla mchezo wao ambao utapigwa Ijumaa Machi 2024 katika nyasi za Benjamin Mkapa.